Haya, ni mwendelezo wa kuzungumza na wadau wa michezo, mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lengo ni kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi, na hapa nyuma yangu ninao baadhi ya wadau wa soka. Bana, nikiita wadau ni sawa au mashabiki wa Yanga?
Hujakosea.
Hujakosea.
Hujakosea, ni sawa sawa.
Wadau wa soka.
Wakubwa vinara wa Yanga Afrika.
Wadau wa soka. Tunapenda mpira wa miguu. Tunapenda mpira wa miguu.
Watu hatari hao nchi hii.
Kwa busara nianzie wapi? Kwa busara kwenye mazungumzo nianzie wapi?
Watu wanaanzaga mkono wa kulia, lakini hata mimi kwa sababu hao wote wadogo zangu, simuone huyu kazeeka.
Au mdogo wako?
Bado mdogo wangu vile vile.
Tuonyeshe bana, ama mzee.
Huyu ni mdogo wangu.
Huyu kakako.
Ana miaka 48, mimi na miaka 52.
Ni kweli? Mzee anacheka.
Simuone.
Mwache aanze mdogo wangu.
Mdogo wako tena.
Mwache aanze.
Sawa.
Mwache aanze.
Bana kwema.
Bwana mambo poa.
Heri.
Heri kabisa.
Mapema sana.
Yaani mapema
Lengo ni kuingia ndani kushuhudia mchezo na tamasha zima kwa ujumla. Nini ambacho unatamani kukiona?
yaani kiufupi cha kwanza kabisa ukiona humu ndani nitapoingia nataka kuangalia vibe la wananchi wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Vibe ile.
Vibe ile nikiliona vibe ndio la kwanza kabisa. Jambo la pili, nahitaji utambulisho wa wachezaji wangu niwaone waliokuwa wapya ambaye mimi nawasikia kwenye masikio yangu sijawahi kuwaona.
Hujawaona. Sasa mimi nitajie kwa majina wa wachezaji ambao wewe umewasikia hujawahi kuwaona.
Nahitaji kuwaona leo. Niliwasikia sijawahi kuwaona.
Ambao hujawaona.
Wa kwanza mkongomani mwenzangu kalionela dada yangu anaitwa Max. Huyo wa kwanza.
Mkongomani mwenzio.
Mkongomani mwenzangu, maana wa dada mimi kanibadilisha kanipeleka Kongo vile vile.
Okay.
Anaitwa Max. Winga ya kulia. Wa pili katoka South Africa, mwalimu wake Mixon Morrison. Pia nataka nimuone leo mambo yake kwa sababu sasa mimi ndio mwalimu wa Morrison. Kwa hiyo nataka nimuonyeshe Morrison, niwazilishie wa Tanzania kama Morrison mimi ndio mwalimu wake. Pia yeye ndio nahitaji kumuona. Hao watu wawili mimi ndio kivutio kikubwa changu kwa siku ya leo.
Sawa. Umetaja wawili. Atanisaidia kuendeleza wengine. Bana sogea hapa, sogea, sogea. Tusikae mbali, unajificha.
Ni kweli.
Wewe muoga.
Hamna, mimi sio muoga.
Muoga. Sasa ameninongoneza akaniambia huyu mwache muoga.
Hamna.
Ameninongoneza, si ndio mjomba?
Huyu sio muoga, ila mara nyingi kwenye mapacha lazima yeye atangulia, yani yeye anaitwa Hawa. Mwana Hawa anatangulia ambaye ndio mimi Hawa, huyu Adamu anatulia nyuma. Kwa hiyo mdogo wangu lazima nianze mimi blaza yake, sio kama muoga. Ukiongea naye atakwambia kila kitu. Yeye na wachezaji wake anawapenda kama mimi. Anao, ukimuuliza atakwambia.
Sawa, huyu amenitajia wawili, Maxim pia amenitajia na Skudu. Wewe kwako?
Mimi kwangu kiufupi hapo wamenitoka kidogo kwa sababu wapya, ndio kwanza wameingia ingia. Nimekuja kuwaona lakini
Ba mdogo, si uliniambia kabla hujaongea, uliniambia bana umefurahi ujue wa Mkude, si wewe ulisema si mpya kwetu yule au sio?
sawa sawa sawa, hapo ni sawa.
Sahau.
Yule mtu
Ukiona mtu kasahau ujue hana hilo kichwani hayuko nalo.
nilikuwa niko nalo kwa sababu yule kijana yule toka zamani nilikuwa namtamani sana aje pale Yanga siku moja aje awakilishe pale. Kwa uzuri Mungu kasikia na yule kijana kweli kaja. Nataka leo tumuone mambo yake leo.
Jonas.
Jonas Mkude.
Huyu bana mheshimiwa alikuwa anahitaji wachezaji wawili. Mchezaji wake wa kwanza alikuwa Jonas Mkude. Mchezaji wa pili alikuwa na Kibabage. Kwa hiyo leo sijui ndio mkali wa mechi, anachanganyikiwa ni kuwataja.
Mimi nakwambia huyu muoga.
Hao ndio wachezaji wake.
Mimi simegundua anajificha.
Punguza uoga mdogo wangu. Yeye Hassan Tanzania halisi. Mkude Jonas mchezaji wake anampenda na alikuwa anapata tabu sana alivyokuwa Simba. Kaja mwananchi anasema na mimi nifurahi. Wa pili alikuwa anahitaji Kibabage kwa sababu kumsaidia Lomalisa alikuwa hatuna.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kashampata sasa hivi mambo yote yanakuwa mazuri.
Sawa. Bwana mjomba sogea. Mimi miongoni mwa vitu ambavyo nimependa kwanza Albert mtupe picha kidogo.
Yeah.
Sogea hivi, sogea hivi, sogea vizuri. Kinaitwaje hicho?
Hii inaitwa Laizoni.
Laizoni.
Yeah.
Umenunua wapi hicho?
Hii ni ulisi wa marehemu babu.
Babu yako amekupa hiyo?
Ya mzaa mama. Nimelisi kwa kutupitia kwa marehemu babu yani.
Babu mzaa mama.
Yeah. Yeah. Hii ni kacha ni.
Laizoni.
Sawa, Laizoni hii ni kampuni ya Tanzania inatengeneza kiatu hichi, ni kampuni ya Bora. Na tokenda Bora sasa hivi viatu hivi hawana wenyewe, ninavyo mimi. Sawa.
92 hiyo mara ya mwisho.
Hii ngazi nne Laizoni.
Ngazi 4.
Ngazi nne.
Nakubali.
Yeah.
Sasa hili unaingia nalo Benjamin Mkapa pale.
Yeah.
Kumuona nani hasa unatamani?
Mimi kusema kweli nimempenda sana ujio wa Skudu Makhaulubela. Kwa sababu Skudu Makhaulubela nimemuelewa na nimeangalia klipu zake, ni mchezaji ambaye anawiana kucheza Jangwani, sawa. Na hata ujio wa Jonas Mkude nimeona kabisa kwamba Jangwani kumeongezeka kitu ambacho tunachokitamani kwamba sisi tunakitaka nini utajua msimu wa mwaka huu wa ligi. Yeah.
Nje ya burudani ya mpira kiwanjani, msanii gani ambaye unatamani kumuona akiperform?
Nje ya burudani ya mpira, msanii ambaye nimemkubali mimi, inawezekana mwananchi asiwepo, lakini sasa naweza nikamtaja.
Waliokuwepo au listi hujui nikutajie mimi?
Kwa kusema kweli listi sifahamu, sawa. Ila kwamba na wasanii ambao ninaokubali mimi inawezekana hapa wasiitwe.
Nakubali.
Mmesoma kwa sababu
Au ni ngumu kumeza hip hop ni?
mimi ngumu kumeza, R&B, Bongo Flava zote mimi nazipenda, reggae nazipenda, visingeli navipenda, taarabu nazipenda kwa sababu zote ni muziki wetu.
Reggae, taarabu. Hadi taarabu.
Sio muziki yetu bwana.
Sawa. Kuna taarabu la Yanga, mimi nataka unipe hiyo.
Taarabu ya Yanga ndio maana kwa mimi sijakalili nyimbo, ningekuwa nazifahamu ningeimba.
Mimi unipe mwondoko wako wa kulicheza tu.
Sawa.
Kucheza
Cheza ndugu yangu.
Muondoka kulicheza.
taarabu la Yanga.
Yaani sisi Yanga kwamba tunaenda kushangilia kimapiano, tunaenda kushangilia kitaarabu Yanga, kimapiano.
Basi sawa, cheza mapiano.
Sawa. Mapiano mimi nitacheza ndipo matajua ndani.
Mimi nakuimbia wewe cheza. Mimi nakuimbia.
Umesoma.
Mwambie imbe, mwambie imbe.
Wewe imba.
Mimi nakuimbia.
Mwambie imbe.
Twende.
Mwambie imbe.
Imba.
Sibiti ile.
Imba.
Twende.
Yes.
Yeah.
Imba.
Kama unadunda kama mimi uchezi.
Wewe imba sasa mimi nacheza, wewe imba.
Asa bora tu enjoy.
Bora
Enjoy. Bora tu enjoy. Bora tu enjoy. Sawa, yani mwaka huu tunacheza kimapiano.
Kaelewa huyu.
Mwaka huu kimapiano. Yeah.
Amna Kaizer na kufa goli ngapi?
Amna Kaizer anaweza anakufa goli 3.
3 bila.
Yeah. Bila.
Hizo umeziona wewe, nataka mzee wangu naone ambaye ulichokiona. Sogea hapa, sogea hapa. Usikae mbali sana, sogea hapa. Hali yako wewe?
Mzuri baba.
Kwema.
Kwema.
Heri.
Hamna baya.
Na huyu aliniambia wewe ni mdogo wake.
Haina shaka.
Haina shaka. Nimeona kiatu cha mjomba pale kinaitwa Laizoni. Hichi cha kwako kinaitwaje hichi?
Hicho kiatu mimi sikielewi kwa sababu nimekikuta tu, jina lake silijui.
Umekikuta wapi sasa cha kwako?
Dukani mimi nimenunua tu.
Umenunua dukani? Bei gani?
Hichi kiatu kwa wiki iliyopita nimekinunua 2000.
2000.
Kwa mtu lakini.
2000. Sasa hii mimi nakupa jina lake hii.
Alikuwa kashatumia yeye.
Inaitwa Tangulia Naja.
Ndio naelewa tangu naye.
Yaani ukipiga hatua chenyewe kimefika afu uko nyuma.
Ndio.
Yaani kama uko unaingia getini pale, ukiingiza wewe kiatu kimefika uwanjani wewe uko nje.
Ndio maana nimekipenda.
Ndio umekipenda. Sawa. Nani ambaye atamani kumshuhudia hapa?
Mimi kuwashuhudia nataka watu 12 wote niwashuhudie.
Wachezaji sasa. Okay.
Wote nataka watiopangwa katika kikosi wote nataka niwashuhudie.
Washuhudie. Sasa mimi nakupa nafasi wewe ya kupanga kikosi. Ukipewa nafasi ya kupanga kikosi cha leo.
Kupanga kikosi siwezi kukipanga kwa sababu kwa kutabiri
Kama kwa kutabiri. Kwa kutabiri ambao leo wakianza kwa kuita kwa burudani.
kwa kuanza. Kwa kweli kikosi cha zamani ndio nilikijua, hichi cha sasa hivi hichi siwezi kwa sababu siwezi, sijakiingia katika mfumo wangu.
Hichi kitakusumbua. Sasa bana sawa tusaidiane hapo.
Naam.
Kupanga kikosi.
Kikosi naweza nikapanga na changanya wachezaji. Nambari moja mimi mara nyingi sana niko napenda acheze Mtanzania mwenzangu.
So Diarra tena.
So Diarra asubiri kidogo.
Kae mbao ndefu.
Akae mbao ndefu.
Kwa pale anamtia msheri.
So Msheri, so Msheri.
Ametacha mnata.
Metacha Mnata nambari 1, nambari 2 kulia huku tuna mchezaji mmoja katoka Cote d'Ivoire kule. Na mimi namfahamu.
Yao yao.
Yao yao ile anacheza nambari 2. Fullback namba 3 la Malisa Mutambala. Nambari 4 kama kawaida anacheza Muganda leo. Sentafu anamalizia kapteni wa timu.
Skipa Mwamnyeto.
Nambari 6 pale mwalimu wa mpira Alidi. Nambari 7 huku tunamweka yule mgeni yule Max. Nambari 8 anacheza Mzanzibari mwenzangu Mdasiri haya. 9 kama kawaida leo anasimama Fiston Mayele, tunataka tumwage rasmi leo.
Mnamwaga?
Tumwaga rasmi leo.
Hizo mpya mimi sijui.
Mimi ndo nakwambia tunamwaga rasmi.
Sasa hizo za ndani?
Sio za ndani.
Mimi sijui sasa.
Hujui? Basi nambari 9 Fiston Mayele.
Okay. Mechi yake ya mwisho anaagwa leo.
Nambari 9. Nambari 10 pia bado tunakuchezesha mzawa vile vile. Nambari 10 anacheza vile vile mzawa.
Nani?
Katokea huku Mbande huku, zamani alikuwa Mbande. Karudi pale kwenye timu yetu katulia. Baada ya kucheza namba 8 tumsogeza juu, anaitwa Shua Boy Abubakar Salum.
Babu Kaji.
Namba 11 leo baada ya kucheza namba 9 anacheza Musonda. Hao ndo tunaanza nao. Waliobaki wote wanakaa kwenye mbao ndefu.
Mbao ndefu. Skudu unampumzisha.
Skude lazima aangalie wenzao wachezaji.
Sawa.
Lazima aone watu kiufundi zaidi.
Hiyo kiufundi sasa. Okay. Bwana kikosi umekisikia mzee?
Lazima aanze
Nimekikubali tena, nimekipenda kama pipi. Ha?
Umekipenda?
Kama pipi vile.
Unapenda pipi?
Sana. Hata box mimi nakula kwa kutwa.
Ndio maana meno ameng'oka.
Ndio maana nakwambia kama pipi.
Kwa mna pipi sana.
Sana.
So yeye tutakula wote pipi mimi na yeye.
Pipi.
Hata wewe pipi unakula?
Pipi nakula sema zao wetu baba.
Mapacha watatu.
Wote yeye mnakula pipi
Mapacha watatu.
Pipi hata box.
Nakula pipi.
Nakula.
Goli cha ng'ombe meno pipi.
Pipi.
Pipi tu.
So burugusani mtaani
Pipi, pipi.
Hiyo hatuna.
pipi tu.
Amna pipi tu.
Pipi tu.
Nakubali hapa wanangu
Pipi.
Yeah, fresh baba.
hamna
Pipi.
Ile ile.
Pipi.
yeah.
Pipi.
Yeah, baba kwako wewe.
Pipi.
Hiyo nyimbo
Pipi. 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 Wananchi oye, tukutane ndani Lupaso.
Haina neno.
hamna baya.
Hamna baya.
Hamna baba baba.
Bana, hawa ni mashabiki wa soka ambao tumezungumza nao hapa. Kubwa ni kupata maoni yao kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs. Pasina shaka utakuwa umeburudika na kufahamu kile ambacho hawa wamekiwasilisha kwako wewe mtazamaji na mwanamichezo unafuatilia Mpenja TV. Umesikia kikosi walichokitaja hapa ambao binafsi unaona kikianza mambo atakuwa mwake mwake. Diego, picha ya Albert Mringo, kaa na Mpenja TV sasa mpaka siku hii itakapotamatika. Karibu.
Mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.